Haleluya. Kuna jambo nataka niseme hapa. Kuna jambo inanishangaza sana. Kuna kitu kibaya sana ukuwe na rafiki ama ukuwe na mtu wa karibu na wewe, iwe ni familia, iwe hata makanisani. Na ule mtu mmetoana naye mbali, ifike mahali ule mtu aone kuna mahali Mungu anakupeleka ama akuelewe wewe ni nani. Maana kila mtu ana hatima yake Mungu alimwekea. Kwa maana hata tukiangalia katika nyumba la Yese, Daudi hakujulikana, lakini Mungu alikuwa amemtambua na alikuwa anajua Daudi ni mtumishi wake. Sasa mtu kama huyo hata kushika mkono, atakuwa kinyume na ile jambo ameona ndani yako. Ule mtu akutenge ama achanishwe nawe. Hilo jambo limekuwa likinisumbua sana na wacha niliseme hapa. Maana kama wewe uko mtu kama huo, tabia kama hizo ubadilike. Unapata huo mtu hataki kuona mwenzake akiinuka. Unapata huo mtu haezi tamani chenye ameona kwa mwenzake kifanikiwe. Ule mtu anakutema ama anakutenga mbali. Wakati utalia, uhangaike, uteseke, Mungu akuje mwenyewe akufanikishe. Ule mtu anaenda kurudi tena. Kwanza sasa anakuja na historia yako, akisema mahali ulitoka, akianza kupeana vile amekusaidia. Maana pengine kuna kipindi alisimama nawe, lakini akafika mahali akakuachanisha. Sasa atarudi akisema vile amekuwa msaada kwako, hata aseme ni yeye amefanya ufanikiwe, hata aseme ni yeye amefanya ufike mahali pale, hata aseme niliona na nilijua. Ni sawa, sikatai, uliona na ukajua. Uliona na ukajua. Ulishika ule mtu akafika mahali amefika. Ulisimama na ule mtu ukaona ile ndoto uliona ndani yake imekamilika. Ulitamani kuona mafanikio yake. Hilo jambo linaniuma kuona huyo mtu umemtenga, umemwachanisha na umemwachanisha kwanza na uchungu, baadaye Mungu akasimama naye akamfanikisha. Sasa wewe unarudi wakati wa raha. Haina haja kama mtu unamwacha wakati wa dhiki, haina haja urudie mtu wakati wa raha. Maana wakati wa dhiki ndio mtu huwa anahitaji mwenzake karibu. Nataka munishike hili. Maana hili ni jambo limekuwa likiendelea katika jamii, katika makanisa na katika kwa mtu ambaye anapumua leo. Upendo wa Mungu tumekosa kabisa. Na ndio maana nikachunguza hili jambo, nikasoma haya maandiko Yesu alipoambiwa, Mwalimu, ndugu zako na dada zako wanakuhitaji hapa nje. Yesu akawaambia, ndugu zangu na dada zangu ni wale tunatembea pamoja, ni wale.